Sisi tunataka kuleta kuwa uhusiano wetu na jamii jirani ni mzuri na sio ya kutenganisha watu. Na tunaonya vijana wetu wa jamii ambayo wanang'ang'ana kuingia msituni huko kujaribu kuharibu jina ya jamii. Tafadhali, sisi hatukuchaguliwa kutetea wezi, na hii jamii sio ya wezi. Kama kuna mtu alizaliwa akiwa na genes tofauti, tafadhali sisi tutakuanika, na kama umekula hiyo ng'ombe, hiyo ya mzazi yako ndio itachukuliwa. Sisi hatuwezi kubembeleza mtu, watu wengine innocent hawataumia kwa sababu yako. Na hiyo biashara tunaomba serikali ichunguze vizuri. Mtu mwizi akienda huko, kumbe kuna mwizi mwingine wa hiyo jamii anaenda kumuonyesha kuwa chukua hii ng'ombe, na ikichukuliwa ni nyayo inapitishwa hivi, inarudi, ikifika maili 7 inachinjwa, inawekwa kwa Probox, zingine zinarudi Meru. Kwa hivyo ni circuit. Kwa hivyo tukivunja hii, pia ile ingine ambayo iko juu pande ya maili 7 ni muhimu ikatwe, kwa sababu hii biashara sio ya jamii moja, ni biashara kubwa.
Hakuna Jumapili, hakuna Jumamosi, hakuna nini, kila siku ni wizi. Lakini tunawaambia kutoka sasa, ukipatikana na mali ya wizi, unashikwa, unapelekwa kotini, unashtakiwa. Kwa sababu hakuna haja sisi tuumize jamii yote, tuchafue jina ya jamii kwa sababu ya watu wawili watatu. Na hiyo nimeambia watu mpaka ya Daba, nimewaambia namna hiyo. Kwa hivyo mimi naomba tu, kama wewe ni muda wa kusikia maneno, sikia kutoka leo. Na juzi tumeshika mmoja sasa hivi ameenda kotini na tunatafutana na wengine karibu watano. Kwa hiyo mimi naomba vijana wetu tafadhali, sitaki kusikia mambo ya wizi tena. Na kama hiyo ndio biashara uko naye peke yake, ujue biashara yako imekataliwa na utashikwa na utashtakiwa. Na utashtakiwa ukiwa peke yako, utashtakiwa kama jamii. Kwa hiyo tunaomba tu muachane naye. Kwa sababu gani nasema namna hiyo? Hakuna haja kila wakati sisi tunalisha jamii ya Wameru hapa. Kila wakati, asubuhi, jioni, asubuhi, jioni. Na hao viongozi wetu wote kutoka governor, kutoka deputy governor wetu hapa, kutoka MP Samal, wao wote wamesimama na sisi wakati wa kura. Kwa nini sisi tunataka kuharibu heshima ambayo wametupatia? Urinde tena ngoro na mtu bena. Edaka ile kura karata tanyu tu ya bunge, mnataka kupata deputy governor na mnategemea jamii. Badala ya kuheshimu kazi yenu kuvuruga hata uhusiano mzuri ambayo tuko naye. Kwa hiyo mimi nawaambia hatuwezi ishi na makabila namna hiyo. Wewe chairman sasa, Jeremiah, hatuwezi kubali mambo ya watu ambao wanaharibu uhusiano na jamii zingine. Sisi tunaheshimu makabila yote ambayo yanaishi katika Isiolo. Tunaheshimu Waborana, tunaheshimu Wasomali, tunaheshimu Wameru, tunaheshimu ndugu yetu wa Samburu. Hakuna jamii ambayo sisi hatuheshimu. Na tunataka kuishi nao kwa uzuri. Kwa hivyo kwa sasa mimi naomba nyinyi ambaye mmechukua hiyo wadhifa ya kuwa chama, mtusaidie sisi kama viongozi. Fanya mkutano Daba, ongea na watu. Fanya mkutano Sure, ongea na watu. Fanya mkutano Chumviere, ongea na watu. Kila mahali yote kaa na watu, wahimize umuhimu ya kukaa pamoja na jamii zingine. Kwa hivyo kutoka leo hatutaki tena tulaumiwe. Kwa sababu juzi hapa mimi kidogo nilitoa jasho. Kwa sababu regional commissioner alisema nitagonga watu yako. Na mimi siwezi nikakubali watu wangu wagongwe. Nilishinda siku 5 kuhakikisha kwamba kuna mali lazima turudishe. Na turudishe ng'ombe 16 wakati ya kwanza, tukarudisha ng'ombe nyingine 48. Zaidi ya ng'ombe 60 tumeweza kurudisha. Na hiyo sio sifa mzuri. Mmetuchafulia hata sisi viongozi wenu, mmetuchafulia majina. Kwa hivyo mimi naomba tu kutoka saa hii, ikiwa mzee kijana yako atapatikana, tutamshika na tuweke ndani. Hata kama unataka kusema Losuk ni mtu mbaya, sasa afadhali niwe mtu mbaya na jamii ikae kwa uzuri, badala niwe mtu mzuri na jamii jina ichafuke. Kwa hivyo kama uko na masikio sikia, lakini kama utasikia, utasikia ndani ya Land Cruiser.
Tu tafadhali mandugu zangu, tuheshimu pia hii jamii nyingine, tuishi nao kwa amani, ndiposa hata viongozi wetu ambayo tumewachagua waweze kutufanyia hizi maendeleo, kuliko wakae kwa ofisi kutufanyia maendeleo, inakuwa ni mambo tena wako msituni wakisumbuana na mambo ya wizi.